Tuko pia na mwenyekiti wa tawi la Yanga Diaspora sio?
Yes, Yanga Diaspora. Yes.
Nyinyi mnatoka ugaibuni nyinyi. Sasa nataka utuambie namna ambacho kilichokuvuta kuja kwenye mkutano mkuu na ni mara yako ya ngapi kuja kwenye mkutano wa klabu ya Yanga na nini ambacho kimekuwa cha kipekee ulichokiona kwenye ukumbi huu. Karibu sana. Jina lako nani?
Jina naitwa Vasco, mwenyekiti diaspora, Yanga Diaspora. Kikubwa katika mkutano huu ambacho nikiona ni mpangilio wa matukio. Maandalizi yanakuwa yamefanyika vile ambavyo yanastahili kufanyika kwa mkutano mkubwa kama huu. Kwanza mkutano wa Yanga huo unatakiwa uwe ni mkutano mkubwa kwa sababu tayari ni klabu kubwa. Kwa klabu kubwa lazima ifanye mambo makubwa. Sasa moja ambayo vitu vinaonekana kana kwamba klabu kubwa inafanya mambo makubwa ni mikutano yenye hadhi mikubwa, isiyo na vurugu, ina heshima zote tofauti. Siku za nyuma tulikuwa na mikutano ilikuwa ni mtu unajiandaa panga, shoka, nini, unaenda kwenye mkutano. Lakini sasa hivi kumekuwa na very big transformation. Unakuja kwenye mkutano umevaa shati lako vizuri, unaingia kwenye mkutano, unakaa, unafanya yale mambo muhimu na unaondoka ukiwa umefanya mambo muhimu. Umeona, hicho ndio kikubwa.
Ugaibuni mnaizungumzaje Yanga na ulichokuja kukiona huko?
Yanga ni timu kubwa sana, sio ugaibuni. Yanga ni timu kubwa Tanzania, Afrika na duniani kote. Kwa hiyo kila sehemu Yanga inazungumziwa positive na huhitaji kuisikia Yanga kwa mtu. Ni kwamba matokeo ambayo wameweza kuyaonyesha yanatosha, ni kielelezo tosha wao wanafanya nini.
Bwana, kila Yanga kuna Simba. Simba wanapitia kidogo changamoto kadhaa kwenye masuala ya management. Ni nasaha gani au rai gani unaiona unaweza kuwapa watani zenu wa jadi angalau na wao wapite salama?
No, wajue kwamba ni mapito. Unajua kila jema huwa linaanza na changamoto yake kwanza. Kunaanza changamoto, alafu watu wenye akili wanakaa, wanazipitia zile changamoto, wanazirekebisha, then wanakuja kuwa vizuri. Kwa hiyo Simba wasihofu, wata bounce back. Hatujui lini, lakini wata bounce back. Wanachotakiwa tu ni kuketi chini, watulize mambo yao, wakubali tofauti zao, alafu watakuwa na maisha mazuri tu.
Unatamani kuona maeneo gani kwenye kikosi chako cha Yanga yakirekebishwa? Nani aongezwe sehemu gani? Anatajwa Baleke hapa kama eneo la ushambuliaji.
So far hilo ni jambo kubwa sana ambalo sisi tunategemea sana walimu wetu, wataalamu wetu ndio wanaojua timu. Sisi kama wanachama wajibu wetu ni kupokea raha kutoka kwao. Kama zikija kero tutazipokea, zikija raha tutazipokea, lakini kitu gani kifanyike wao ndio jukumu lao, sio jukumu letu sisi.
Asante.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi msimu huu pamoja na kwamba mmepata mafanikio makubwa?
Ni uongozi. Uongozi umeonyesha weledi wa hali ya juu sana, kiasi kwamba hata pale ambapo tulikuwa tunatetereka, lakini uongozi ulistabilize. Hatukutetereka kama wenzetu, lakini kulikuwa na vitu unaona vinaenda ndivyo sivyo, lakini uongozi ulihakikisha kana kwamba haupotezi focus. Uko kwenye focus na mwisho wake wametupa makombe. Umeona, wametupa makombe na wametupa heshima kubwa sana. Hicho ndio kikubwa. Asante sana.